Hiyo kifo ya huyo mama wanasema alianguka, alipata ajali na mabosi wake. Hadi nimesikia huruma sana. Unajua tokea niingie kwa hii nyumba, nilikuja huku 2022. Mimi sijai toka na gari tuende nao sana. Tuseme tumeondoka kama mara tano hivi tokea nikuje, na niko na miaka 3 kwa hii nyumba. Mara ya kwanza vile tulisafiri nao, tulikuwa tunaenda kuona mama ya bosi wangu. Kijana alikuwa anaendesha gari vibaya sana. Na nikasema siku ingine nijikute. Siku ingine tukatoka na msichana, tena msichana anaendesha gari vibaya sana. Tena nikajiambia nijikute. Nilianza kuwakataza siendi mahali. Naanza kujipea shughuli mingi, naanza kuambia venye nataka nioshe huko juu, nataka nipige pasi, nguo za baba ni chafu, nataka nizioshe. Na unajua tukienda na nyinyi, nikirudi bado tu hizo kazi ni zangu. Sasa wacheni nikae hapa, mi tu niendelee na kazi yangu. Juu hakuna kitu yenye tunaenda na nyinyi, siendi kufanya kitu huko. Sasa wakanielewa tu. Kama ni kuenda, kuna kasichana kadogo hapa kanaendeshanga gari vizuri. Nikisikia ni yako kanatoka, labda tunatoka nako kama kameniambia tuende, tunaenda. Lakini mi si rahisi nitoke. Hii kifo ya msichana anaitwa sijui Lorina Chebet, hiyo kifo imenihuzunisha sana, sana kabisa. Sometimes jifunze kusema huendi. Jifunze tu kuambia wewe huendi. Juu, you never know. Watu wanaendeshanga gari na hata hawakumbukangi ni kama mtu anaweza kufa. Yaani wana kama ni kuondoka, ni kuondoka. Au wamekanyaga mafuta, wamekanyaga. They don't care. But familia ya huyo Lorina, familia ya Lorina Chebet, Mungu tu aikumbatie na aipe nguvu, kwa sababu sio rahisi kupoteza mtu wenu huku, na hatujui kama familia yao itapata justice.